Baada ya kuweza kutimia saa 5 kamili za usiku, lakini kama nilivyokujuza kwamba tukirejea hapa tutakuwa na dokta wetu, mwanasaikolojia wetu ambaye kila siku za Jumaa huwa tunakuwa.
Salama kabisa Antonia, habari jioni nawe pia.
Salama kabisa za tangu wiki iliyopita.
Si njema, namshukuru Mungu, niko vizuri, ni mzima kabisa wa afya.
Basi tunashukuru Mungu kama ni mzima wa afya, basi nasi tuko tayari hapa kwa ajili ya kusikiliza na wasikilizaji wako tayari kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho umeweza kutuandalia kwa siku hii hapa leo.
Asante sana Antonia. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria hii mada ya leo, na baadhi wengi nimewatumia message, kwa hiyo natumaini wengi watakuwa wamewasha redio sasa hivi wakisubiria kwa hamu sana kuweza kuisikia mada ya leo Antonia. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, kama ndiye unawasha redio sasa hivi ama umekuwa ukisikiliza, inaweza kuwa ndo mara yako ya kwanza unawasha Highland FM 92.5. Unayemsikia hewani, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ninapatikana hapa Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Na niko hapa kila siku ya Jumanne tunajifunza masomo mbalimbali yanayohusu mahusiano na changamoto mbalimbali ambazo zinazotokea katika nyanja za mahusiano, mahusiano ya kawaida, lakini pia hata kwa wanandoa. Usiku wa leo Antonia, nina mada inayosema kwa nini 90% ya wanandoa hawaridhishwi na wenza wao. Sasa leo nataka niweze kuongea kitu cha tofauti kidogo ambacho inawezekana kuna wengine walikuwa hawakifahamu na wale waliokuwa wanafahamu basi walikuwa hawatilii maanani. Cha kwanza kabisa Antonia, ulikuwa unafahamu kwamba mwanaume anatakiwa aridhishwe?
Nilikuwa nafahamu ndio.
Ulikuwa unafahamu kwa kiwango kipi?
Kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa kiwango kikubwa. Kuna baadhi ya wanawake, actually nikasema ni asilimia kubwa ya wanawake wengi hawafahamu hili kwamba mwanaume naye pia anatakiwa aridhishwe wakati wa tendo. Japokuwa leo tutaangalia nyanja tatu za namna ya kuweza kumridhisha mwenza wako, awe mke awe mme. Lakini nimeona nianze na hicho kidokezo kwanza, kwa sababu ni kundi kubwa la wanawake ambao hawafahamu hili, na kuna uwezekano mkubwa ndoa zao, mahusiano yao yakawa yanaingia katika usaliti pasipo kujua kwamba mume wangu naye anatakiwa aridhike. Na ni kosa la jinai Antonio, narudia tena, ni kosa la jinai, japo hapa hatuko mahakamani tunafundishana. Lakini kwa mujibu
Ni kosa kwa sababu wanaume wengi wanatoka nje, wanalizishwa na wanawake wa nje kuliko mwanamke wake ambaye yuko ndani.
kwa hiyo niko hapa kama mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, na ndio maana natumia kauli ambayo ni nzito kidogo, na nataka wanawake ambao walioko kwenye ndoa usiku wa leo waiweke kichwani mwao na akilini mwao hichi kitu kwamba ni kosa la jinai kushiriki tendo la ndoa na mume wako alafu mume wako akaacha kuridhika.
Yeah.
Yaani kama vile ambavyo we mwanamke usiporidhika unavyojisikia, na mwanaume ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanachukulia poa. Sasa cha kwanza, kuna aina tatu ni namna ya kuweza kuridhishwa, si katika tendo peke yake. Najua iwe mwanamke au mwanaume, ili aweze kuridhika katika tendo la ndoa, Kuna nyanja tatu ambazo zinatakiwa ziweze kuzingatiwa.
Mm.
Anatakiwa aridhishwe kwanza katika haya maeneo matatu, ndipo huyu mwanaume au huyu mwanamke anaweza akafika kileleni vizuri ama akaridhika wakati wa tendo.
Mm.
Eneo la kwanza, mwanaume yeyote yule au mwanamke yeyote yule anatakiwa aridhishwe kihisia. Eneo la pili, mwanaume yeyote yule anatakiwa aridhishwe kitendo.
Mm.
Kitendo maana yake sasa ni ule mwingiliano, iwe ni mwanamke au iwe ni mwanaume.
Na mwanaume.
Ya. Na sehemu ya tatu, mwanamke yeyote yule au mwanaume yeyote yule anatakiwa aridhishwe kinafsi.
Mm.
Tukianza na kihisia,
Mhm.
kwa nini tunasema mwanamke anatakiwa aridhishwe kihisia?
Mm.
Hisia ni nini? Hisia ni ule mhemuko au ni ile hamasa anayokuwa nayo mtu kwa yule mtu ambaye anayempenda.
Mm.
Hizo ni hisia, Antonia.
Yeah.
Kwa hiyo ile hisia inatakiwa iendelezwe, isipotee, isilegerege, au kwa lugha nyingine idumu katika mahusiano,
Mm. Mm.
ili huyu mwanamke aendelee kukutamani, ili huyu mwanaume aendelee kukutamani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hisia ikipotea, hauwezi kufika kileleni.
Yeah, ni kweli.
Hakuna mwanaume atakayeweza kwenda raundi ya pili mpaka raundi ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu hisia hazipo.
Mm.
Kwa hiyo katika moja ya nyanja kubwa ambayo wanandoa wanaonisikiza usiku wa leo, vijana walio kwenye mahusiano wanatarajia kuingia kwenye ndoa, na hao ambao hawako kabisa kwenye mahusiano wanatakiwa waliweke hili kichwani kwamba inatakiwa umridhishe, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, aridhishwe kwanza kihisia na wewe, yaani mshibane kihisia kwa lugha nyingine.
Mm. Mm. Unajua muda mwingine mwanaume hata mwanamke pia akishakutana tu na mke wake, yaani akishamuona tu mke wake tayari anapata hisia. Umeona? Yaani akimuona tu kwa kumsogelea iwe kwa mbali tayari anapata hisia.
Kabisa kabisa.
Na ndio maana sasa hivi unakuta watu wengi wanasema mimi mke wangu hana hisia na mimi, mume wangu hana hisia na mimi, sijui ni kwa nini. Umeona? Pengine wanakuwa wamegombana au labda kunakuwa kuna migogoro inakuwa inatokea ndio inasababisha hivyo au inakuwa ni nini?
Ndo tutakwenda kujifunza usiku huu wa leo.
Mm.
Lakini sehemu inayofuata ni kuridhishwa kinafsi.
Mm.
Ninaposema nafsi kivipi, Antonia?
Mm.
Tumeongelea swala la hisia ambayo ni hamasa, lakini nafsi ni ile hali alionayo mtu na jinsi anavyokuchukulia mwenza wako.
Mhm. Mm.
Hujawahi kusikia wanandoa wanagombana wanasema, nilikuwa ninakuamini sana
Mm. Hii inatokea mara nyingi sana.
ya, lakini sasa hivi nafsi yangu haina amani tena na wewe.
Mm. Imani inakuwa imekufa.
Moyo wangu hauna imani tena na wewe.
Mm.
Kwa hiyo endapo nafsi zenu zikishindwa kushibana,
Mm.
kuna tofauti kubwa kati ya nafsi na hisia.
Mhm.
Hapo wasikilizaji wanatakiwa waweze kunielewa pia katika hilo. Wanaweza wakaona kama ni vitu ambavyo vinafanana, lakini ni vitu viwili ambavyo viko tofauti.
Mm.
Kwa hiyo nafsi zenu zinatakiwa ziwe zimeshibana.
Mm.
Endapo mtashindwa kushibana kinafsi, basi hautaona tabu kwenda kumvua mwanamke mwingine nguo.
Mm.
Kwa nini? Katika nafsi yako ulishamtoa yule mtu, umemweka mtu mwingine.
Mm. Mm.
Ukimtoa mwanaume unayempenda katika nafsi yako, Antonia,
Mm.
unaweza kwenda kulala na mwanamume mwingine usihisi chochote kile.
Mm.
Kwa nini? Katika nafsi yako huyu mtu hayupo tena.
Ushamtoa.
Ya,
Ina maana hata hisia, hata umuone hapa anafanya nini haushtuki yani.
katika moyo wako huyu mtu ulishamtoa.
Mm.
Kwa hiyo ni vema ukahakikisha mmeshibana kinafsi. Unapowaza kuhusu tendo la ndoa,
Mm.
ni jina gani linakuja kwanza katika ufahamu wako, kichwani mwako, moyoni mwako, ni nani aliyejaa?
Mhm.
80% ya wanandoa leo ndani ya moyo wake amejaa ex wake.
Mchepuko. Yaani huko anashiriki tendo la ndoa na mke wake, lakini anakumbuka ningekuwa na mtu fulani hapa angenifanya hivi na hivi na hivi.
Yes. Yeah, nimeshapata mwanaume ambaye alifika ofisini kwangu na anakuwa ananielezea akiwa anashiriki tendo la ndoa na mke wake ili aweze kusimamisha uume vizuri kwenda raundi ya pili au ya tatu, mpaka avute taswira ya yule mwanamke wake wa pembeni, au kwa lugha nyingine mchepuko, ndipo anaweza akasimamisha uume.
Mm. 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 Mhm.
Ina maana nafsi yake haiko pale pale, umebakia mwili tu. Kwa hiyo ndani ya moyo wako ni nani aliyejaa? Je, ni mke wako?
Mhm.
Je, ni mme wako? Ni moja ya maswali ambayo, ndugu msikilizaji, nahitaji uanze kujiuliza na kujitafakari.
Lakini wakati anajiuliza dokta, tungependa pia aulize pia swali na yeye pia hapa ili aweze kujibiwa ile swali ambalo linamsumbua kwenye moyo wake, kwenye ndoa yake, labda aulize ili pia apate kujibiwa hapa kuhusiana na hii hali ya kihisia katika familia.
Yes. Yeah, waendelee kuandaa maswali, muda sio mrefu namaliza somo.
Mm.
Baada ya hapo watauliza maswali na tutaweza kuwajibu.
Mm.
Lakini kipengele kinachofuata ni kuridhishwa kitendo. Sasa huu ni ule mwingiliano sasa baina ya uke na uume.
Mm.
Je, huwa unaridhishwa vizuri, wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume? Nimeanza kwa kusema kwamba wanawake wengi hawafahamu kwamba mwanaume naye anatakiwa aridhishwe, Antonia.
Mm.
Mwanaume yoyote yule anayeweza kwenda raundi tatu vizuri ni nadra sana, Antonia,
Mm. Mm. Mm.
kwenda kulala na mwanamke mwingine, especially kwa kizazi chetu cha leo.
Mm.
Yaani ni kizazi ambacho nguvu za kiume tulizonazo ni ndogo
Mm.
kutokana na ulaji mbovu wa vyakula.
Na vyakula ya.
Yes. Yaani hakuna mwanaume yoyote ambaye anaye uwezo wa kwenda raundi tatu kwa mke wake, kwa mpenzi wake, alafu akatoka hapo akaenda kwa mtu tena mwingine.
Mm. Mhm.
Yaani kitakachotokea unaweza kuaibika.
Mm.
Naongelea hivyo kwa kizazi tulichonacho leo
Mhm.
na vyakula ambavyo tunavyokula. Tunakula vyakula vya ovyo sana, hali ambayo inapelekea hili tatizo lizidi kukua. Kwa hiyo mwanaume kitaalamu anatakiwa aende raundi zisizopungua tatu. Huyu mwanaume ukiweza kusimamia, mwanamke yeyote akiweza kulisimamia ile, hata kama akaenda kwa shida shida, hata kama ataenda kila baada ya masaa mawili, lakini hakikisha raundi tatu amezimaliza, kamwaga mbegu zake zote kwa muda usiopungua raundi tatu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika hili ni vema pia ukahakikisha mume wako ameridhishwa au ameridhika. Lakini hata katika upande wa mwanamke, mwanamke anatakiwa afikishe kileleni,
Mm.
na si tu kufikishwa kileleni kwa njia ya mwingiliano ya uke na uume.
Mm.
Tunaanza kwanza kumfikisha kileleni kwa njia ya maandalizi. Kila mwanamke ana eneo lake, ana udhaifu wake.
Mm.
Eneo lolote lile ambalo likiweza kuguswa vizuri, likiweza kupapaswa vizuri, likiweza kunywenywa vizuri, likiweza kulambalambwa vizuri, mwanamke huyu anaweza akafika kileleni kabla hata hajaingiliwa na uume.
Mm. Mm. Sahihi.
Kwa hiyo ni vizuri sana uhakikishe pia mke wako, mpenzi wako amefika kileleni kwanza kwa njia ya maandalizi. Kwa hiyo tunaposema kwa nini 90% wanandoa hawaridhishwi na wenza wao, sababu hasa kubwa ni hizi ambazo tumetoka kuziongelea.
Mm.
Lakini changamoto iliyopo pia, wengi hawafahamu hata maana ya kuridhika, Antonia.
Mm. Ni sahihi.
Yaani mwingine ukimwambia maana ya kuridhika hafahamu.
Mm.
Dada mmoja yuko kwenye ndoa miaka 5, anasema mimi dokta sijui, ninachofahamu mimi mume wangu akimaliza nimeshamhudumia imetosha.
Basi. Eh.
Miaka 5 na watoto 3, lakini anakwambia sielewi chochote.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna changamoto pia katika jamii yetu. Kuna baadhi ya wanawake hawafahamu kabisa hiki.
Mm. Lakini pia hata wanaume.
Yes, na yani leo naongelea kote kote.
Mm.
Kuna baadhi pia ya wanaume pia hawafahamu hata jinsi ambavyo mwanamke akifika kileleni yukoje, namna gani ya kuweza kumridhisha mwanamke hawafahamu.
Eh.
Nashukuru wanaume wengi ambao wanashiriki wanakuwa wawazi kwangu, wanafika ofisini kwangu, wengine wananunua video, wengine wananunua majarida, namna gani ya kuweza kujifunza.
Mm.
Ndio maana nimekuwa kila ninapomaliza mada lazima nielezee haya majarida pamoja na video ambazo ninazokuwa nazo, ili kila mwanaume ahakikishe anajifunza namna ya kuweza kumwandaa mke wake, namna ya kuweza kumridhisha mke wake kabla ya tendo.
Mm. Mwingine aliniambiaje? Mume wake yeye anampapasa, alafu anapompapasa kama anamfinya.
Okay. Kwa hiyo asilimia kubwa, Antonia, hawajui namna ya kuweza kumridhisha, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume.
Mm.
Lakini kuna wengine hawaridhishwi au hawaridhiki kutokana na sababu za kibaiolojia.
Mm. Mm.
Kwa mfano, wanaume ambao wamewahi kulawitiwa,
Mm.
wengi hujikuta baadaye wanashindwa kushiriki tendo la ndoa, wanapoteza ujasiri, lakini pia wanapata changamoto ya kushindwa kumridhisha mwanamke kutokana na kwamba kushindwa kukiondoa kile kitendo katika ufahamu wake.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni vitu ambavyo vimemwathiri psychologically na kibiolojia.
Mm. Yeah.
Lakini kuna wanawake pia ambao waliwahi kubakwa huko nyuma,
Mm.
ni moja ya watu pia ambao wanapitia changamoto hii, anashindwa kufurahia tendo, anachukia tendo la ndoa, anachukia wanaume.
Mhm.
Nimeshapata dada moja Antonia, anasema yeye mume wake anajiandaa kwa anajitahidi sana kumwandaa, lakini kila anapokuwa anataka kushiriki naye akiwa anakaribia kuweza kufika kileleni vizuri, anakumbuka jinsi ambavyo alivyobakwa.
Mm.
Kwa hiyo anashindwa kufika kileleni. Anasema kila mume wake anapokuwa amemuingilia, ile picha inamrudia, hali ambayo imefika hatua anatoa tendo la ndoa kwa sababu ni wajibu, tayari yuko kwenye ndoa.
Mm.
Ni moja ya vitu ambavyo baadhi ya wanawake vinawaathiri na baadhi ya wanaume ambao wamepitia changamoto hii vinawaathiri sana kisaikolojia. Kwa hiyo anajikuta anashindwa kuridhika au anashindwa kuridhishwa wakati wa tendo. Lakini sababu nyingine ni sababu ya usaliti. Usaliti ni moja ya sababu pia ambayo inapelekea wanandoa wengi wanashindwa kuridhishwa wakati wa tendo la ndoa, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Na leo hii asilimia kubwa ya wanandoa, hasa hasa wanaume ambao wameshapitia changamoto ya maumivu, Antonia, wengi wanajikuta yuko kwenye ndoa, huyu mwanamke ameshamuumiza.
Mm.
Leo nilikuwa naongea na kaka mmoja kutoka Morogoro, ananielezea namna ambavyo amekuwa ameshamfumania mke wake mara tatu na wanaume tofauti tofauti, Ndani ya chumba chake, ndani ya nyumba yao. Unaweza ukaona kuna baadhi ya wanaume wanapitia katika mambo ambayo ni magumu sana.
Mm.
Sasa mwanaume kama huyu anaweza vipi kuweza kumridhisha mwanamke? Anaweza vipi kufanya tendo la ndoa katika ufasaha ambao ni mzuri? Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinawasumbua baadhi ya wanandoa ambao wako kwenye ndoa.
Mhm.
Kwa hiyo usaliti ni moja ya sababu pia ambayo inapelekea sana wanandoa wengi wanashindwa kuridhishwa wakati wa tendo. Kwa hiyo vipengele kama hivi ni muhimu sana wanandoa ambao waliokuwa wananifuatilia usiku wa leo. Natumaini kuna kitu kikubwa watakuwa wamejifunza. Baada ya kuwa umejifunza, hebu hakikisha yote niliyozungumzia unayafanyia kazi.
Mm. Ni kweli.
Lakini pia kama unafahamu una mapungufu sehemu fulani, suluhisho sio kukaa kimya.
Ni kuzungumza.
Suluhisho sio kuleta ubabe kwa mke wako.
Mm.
Kuna mwanaume mmoja akawa mwanamke anamlalamikia kabisa, mimi huniridhishi katika tendo la ndoa. Mwanaume anakuwa mkali, anasema kama mimi sina nguvu nifanyaje? Basi tafuta mwanaume wa kukuridhisha. Huyo ni mwanaume kabisa anaongea hivyo.
Mm.
Wengine wanaanza kuwakwepa wake zao. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ya kiafya, nitafute niweze kukusaidia. Kama una changamoto ufahamu namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, ufahamu namna ya kuweza kumwandaa mume wako, nitafute niweze kukusaidia. Jambo jingine ambalo nataka niwafundishe wanawake ambao wananisikia usiku wa leo, Antonia.
Mm.
Kama ilivyo kwa mwanamke akiandaliwa kwa muda mrefu anafika kileleni vizuri kabla ya kuingiliwa, kwa mwanaume inakuwa tofauti kidogo.
Mm.
Unajua, mwanaume ambaye anaandaliwa pia kwa muda mrefu ana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu pasipo kufika kileleni.
Mm.
Sasa wengi hili hawalifahamu. So, hii siri nataka niweze kuitoa leo hapa Bahari ya Huba. Mwanamke yeyote yule ambaye anataka mume wake aweze kwenda muda mrefu pasipo kufika kileleni mapema, ahakikishe anamuandaa kwa muda mrefu.
Mm.
Mwanaume anapokuwa ameandaliwa kwa muda mrefu, misuli yake au msuli wake unaomsaidia kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu unajaa damu na kuzuia mbegu zisiweze kupita kwa muda usiopungua dakika 10 mpaka 15.
Mm.
Kwa hiyo kuna faida kubwa pia ya kuweza kumwandaa mume wako kama ulikuwa ufahamu hili. Kwa hiyo mwanaume naye kuna utaalamu wake, kuna namna ya kuweza kumwandaa ili huyu mwanaume atakapokuingilia aweze kutumia muda mrefu sana,
Mm.
ndipo aweze kufika kileleni. Lakini faida nyingine utakayoipata mwanamke, maana yake wewe utawahi pia kufika kileleni na ndipo yeye atafika pia.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana unapitia katika changamoto kama hii, lakini naamini somo hili litakuwa limekusaidia usiku wa leo.
Mhm.
Kinachotakiwa wewe ni kuchukua hatua. Kama ni mwanamke uko kwenye ndoa, hebu hakikisha umechukua hatua. Dada mmoja amekuja ofisini kwangu, ilikuwa siku ya baada ya kuwa nimemaliza kipindi, nadhani kama sikosei, ilikuwa siku ya Ijumaa. Baada ya kuwa amekuja ofisini kwangu, anasema yeye waliachana na mume wake, lakini anasema nahitaji niendelee kujifunza kwa sababu inawezekana kuna vitu labda ambavyo nilikuwa sivijui, ndio maana huyu mwanaume akaniacha.
Mm.
Sasa sitaki kufanya makosa tena kwa mara ya pili, dokta. Nimekuja niweze kuchukua video zako nijifunze sasa hivi namna ya kuweza kumhamasisha mwanaume vizuri.
Mm.
Unajua ni jambo ambalo limenifurahisha. Hebu imagine huyu mtu amepitia changamoto, ametengana na mume wake, lakini ameona kabisa kwamba naweza na mpenzi mwingine, nafanyaje ili kulinda penzi jipya hili?
Mm.
Je, ni makosa gani ambayo niliyoyafanya katika mahusiano yangu yaliyopita?
Mm.
Kwa hiyo nilifurahishwa sana na kitu ambacho alikifanya huyu dada, na nilimpongeza kwa hilo, kwa sababu najua kuna mwingine akishaona ndoa imevunjika au mahusiano yamevunjika, Antonia, anajikatia tamaa.
Mm. Yeah, kwa sababu anajua kwamba niliyemwacha au niliachana naye ameniumiza, kwa hiyo sitamani tena kuwa na mtu mwingine.
Yaani
Pengine ataniumiza au pengine atafanyaje.
Ya, kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo iliyopo. Kwa hiyo kama hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, nina majarida ya njia ya kusoma, gharama yake ni shilingi 5,000, lakini nina video za jinsi ya kumwandaa mke wako kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kirahisi kabla ya tendo.
Mm. Mm.
Video zipo, nitafute. Video zipo katika mfumo wa CD. Kama una flash na kuja kukuwekea kwenye flash, kama una memory card na kuja na kuwekea kwenye memory card. Hakikisha memory card yako iwe na uwezo angalau wa GB kuanzia 2. Ukifika ofisini kwangu nitakuwekea, lakini pia nina majarida. Hakikisha umezingatia hili na umejikuja kujifunza namna gani ya kuweza kumhamasisha mume wako pindi mwapo kitandani. Mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake, unatakiwa ujue namna gani ya kuweza kuyashughulikia. Fika ofisini kwangu, nunua hili jarida. Unaweza ukanipigia au nikakutumia hata kwa njia ya WhatsApp kama una simu ya WhatsApp. Lakini pia kwa upande wa mwanamke, mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake.
Mm.
Unatakiwa ufahamu namna gani ya kuweza kuyashughulikia haya maeneo. Unatakiwa ufahamu jinsi gani ya kuweza kumwandaa mke wako ipasavyo kabla ya kuanza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza somo la leo, 90% ya wanandoa ambao hawaridhishwi na wenza wao, kuna uwezekano mkubwa na wewe ukawa ni mmoja wapo.
Mm.
Sasa baada ya kuwa umesikiliza hili somo, maana yake unatakiwa uchukue hatua.
Mm. Mm.
Yeah. Ndugu msikilizaji, kwa wale ambao waliokuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Tumejifunza somo namna gani ya 90% ya wanaume kwa wanawake ambao hawaridhishwi na wenza wao.
Mm.
Lakini kuna changamoto mbalimbali za kiafya ambazo huwa zinasababisha ama kupelekea pia changamoto hii. Changamoto ya kwanza ni shida ya wale wanaume ambao kama wewe mwanaume umewahi kujichua huko nyuma, umefanya punyeto ama wengine wanaita masturbation kwa muda mrefu, umejikuta uume wako unalegea katikati ya tendo, uume wako unapokuwa unasimama unajikuta huko legelege, unashindwa kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu, unawahi kumaliza. Mwanaume anayewahi kumaliza ndani ya dakika 2-3, maana yake huyu ana shida ya nguvu za kiume. Kitaalamu mwanaume unatakiwa uende dakika 7 mpaka 10 ndipo uweze ikiwezekana mpaka dakika 15. Ikiwa chini ya hapo, maana yake kama ni zaidi ya miezi 3, tayari hiyo ni shida ya nguvu, na kama hujawahi kupitia mchezo wa kujichua, Dr. J na dawa ofisini kwangu ambayo inaweza ikakusaidia kuondoa hilo tatizo kabisa. Naomba tuwasiliane muda sio mrefu, nakupa namba zangu za simu, unipigie baada ya kuwa nimemaliza kipindi, nikupe maelekezo jinsi ya kuweza kufika ofisini kwangu pamoja na gharama ya hii dawa. Lakini sehemu ya pili, kwa wale wanaume wenye maumbile madogo. Ninaposema maumbile madogo, ni yule mwanaume ambaye ana uume aidha ni mwembamba sana au mwanaume ambao ni mfupi sana. Ni moja ya changamoto pia ambayo inaweza kusababisha mwanaume ukashindwa kufurahia tendo au mke wako ukashindwa kumridhisha. Kitaalamu, uume wa mwanaume unatakiwa uanzie urefu wa inchi 6.5 ukiwa umesimama na unene wa inchi 5 ukiwa umesimama. Sasa mtu mmoja akaniambia, Dr. J, mbona unene inchi 5 kama unakuwa mkubwa sana?
Mm.
Lakini jinsi ya kuweza kupima unene wa uume wako, chukua ile tepu ya fundi cherehani, zungusha katika uume. Kwenye chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph, kuna video nimeweka na jinsi ya kuweza kupima uume Antonia, na kuna uume wa bandia ambao nimeutengeneza, nimeelekeza pale kwa vitendo jinsi gani ya kuweza kupima uume kitaalamu, na uume huu unatakiwa upimwe ukiwa umesimama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaenda katika chaneli yangu ya YouTube ukaitafuta hiyo video, imeandikwa jinsi ya kuweza kupima size ya uume wako. Ukiiweka chaneli yangu ya YouTube utaikuta moja kwa moja. Na katika upande wa urefu, uume unatakiwa upimwe katika upande wa inch ukiwa umesimama. Usiwe na wasiwasi uume ukiwa umelala. Mwingine anasema, dokta, uume wangu ukiwa umelala ni mdogo sana. Hakuna shida, hata kama ni mdogo kama wa mtoto, ukiwa umelala hatuna kazi nao.
Mm. Mm.
Uume tunaohitaji ni ule uume ukiwa uliosimama. Je, ukiwa umesimama una urefu kiasi gani?
Mm.
Una unene kiasi gani? Kwa hiyo kama urefu wa uume wako uko chini ya inchi 6.5, maana yake uko chini ya kiwango. Kama unene wa uume wako uko chini ya inchi 5, maana yake uko chini ya kiwango.
Mm.
Dr. J na dawa kwangu ambayo inaweza kusaidia kuongeza saizi ya uume kuanzia urefu inchi 1 mpaka inchi 3, kwa muda wa wiki 3 mpaka wiki 5. Lakini ina uwezo wa kuongeza pia unene wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 2 ndani ya hizi wiki 3 mpaka wiki 5. Kwa hiyo naomba tuweze kuwasiliana. Dawa yangu hii ya kuongeza maumbile ni dawa ya asili ya hapa hapa Tanzania, Antonio. Wengi wamekuwa wakiniuliza, dokta, hii dawa haina madhara, lakini ni dawa ya asili ambayo iko hapa Tanzania na baadhi ya watu wengi nimeshawasaidia, nimeanza kuiuza muda mrefu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amewahi kunilalamikia kwamba dokta, dawa yako imeniathiri, sina nini, nguvu zangu za kiume zimepotea, ama uume wangu hausimami vizuri tena. Sijawahi kupata malalamiko kama hayo, kwa sababu ni asili ya hapa hapa Tanzania. Na ukipata ongezeko la uume, iwe ni urefu au unene, ni la moja kwa moja, haiwezi kutokea uume tena labda ukaja ukarudi kwa baadaye. Kwa hiyo ninaomba tuwasiliane kupitia namba ifuatayo: 0745218212, 0745218212. Hii simu sasa hivi nimeizima, maana baada ya kuwa nimemaliza kipindi unaweza ukanipigia. Ichukue hii namba, isave kama Dr. J au save kama mwanasaikolojia au save kama mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Save kabisa, usianze kesho kunipigia unaniuliza we nani. Save kabisa kama Dr. J au mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Naomba nirudie namba kwa mara ya mwisho: 0745218212. Twende kwenye maswali, Antonio.
Naitwa Shebi, anasema nina mke katika tendo la ndoa nikienda akiwa na huyo mke wake ni raundi 2, lakini nikitoka nje ya ndoa naenda hata raundi 4. Tatizo ni nini?
Okay, akitoka nje ya ndoa anaenda
Au tatizo liko kwa mke wangu au kwa nani?
tatizo liko kwenu wote. Yaani kuna tatizo upande wa mke wako jinsi anavyokuhamasisha, lakini kuna uwezekano pia na wewe mwenyewe pia hujui kuweza kumhamasisha mwanamke, ndio maana hiyo hali inajikuta au inakuta inakutokea. Mwanaume pia ambaye anajua kumhamasisha mwanamke vizuri kabla ya kumuingilia ni moja ya sehemu pia ambayo inaweza kukusaidia kuweza kukuhamasisha wewe. Ni vizuri yaani mtu yeyote anayemwandaa mwenzie kabla ya tendo la ndoa, na yeye anajipa asilimia fulani za kuweza kufurahia tendo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wewe ni mwanaume pia ambaye hujui kumwandaa mwanamke vizuri, hujui kumhamasisha mwanamke pindi mnapokuwa aidha mnashiriki au wakati wa maandalizi. Hadi pia upande wa pili na upande wa mke wako hajui namna ya kuweza kukuhamasisha wewe. Kwa hiyo makosa yapo kwenu wote wawili, na kama ni msaada natakiwa niwasaidie wote wawili. Kama kuna uwezekano, mlete mke wako ofisini kwangu. Ofisi zangu ziko Mbalizi Zedi karibu na benki ya NMB. Ofisi zangu zipo Mbalizi Zedi karibu na benki ya NMB. Njoo na mke wako niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia wote wawili.
Mwanamke akifika kileleni anakuwa amemaliza hamu ya tendo au bado? Na kama tayari, vipi kwa mwanaume hajamaliza hamu yake?
Mwanamke akifika kileleni anakuwa amemaliza hamu ya tendo, lakini uwezekano wa kwenda kileleni mara ya pili mpaka mara ya tatu upo. Umenielewa vizuri Antonio? Japo mwanamke ili aweze kuridhika na kumaliza kiu yake yote, maana yake cha kwanza tunashauri utumie muda mrefu sana kumwandaa. Unapomwandaa mwanamke unamsogeza kileleni 80%. Kwa hiyo unabakiza 20% ambazo ni ndani ya muda mfupi, hazifiki hata dakika 5. Huyo mwanamke anaweza akafika au anaweza akaenda kileleni mara 2 mpaka mara 3 ndani ya muda mmoja, yaani kwa mpigo, kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambapo mwanaume anatakiwa awe mbunifu au afanye ubunifu wa ziada namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu, na ndipo mwanamke anaweza akaenda raundi nyingi zaidi na zaidi.
Anasema jamani, mimi mume wangu tunavyoandaana hapendi kisi, sijui shida ni nini?
Cha kwanza huyu ni mshamba. Lakini pia cha pili inawezekana hajui faida ya kiss, na cha tatu inawezekana labda Huenda aidha wewe ni mdomo wako labda ni mchafu, aidha upigi mswaki vizuri, unatoa harufu, na kama ni msafi vizuri unajitahidi kusafisha, maana yake hajajua umuhimu wa kisi. Na kuna wengine huwa wakisikia kisi ama denda wanaona ni kama vile uchafu fulani vile. Kwa hiyo kuna
Anaona kinyaa.
baadhi ya wanawake na wanaume pia ambao wanaamini yani denda ni kama vile uchafu fulani. Kwa hiyo inawezekana mume wako ni mmoja miongoni mwa watu wa aina hiyo. Sasa wewe unatakiwa uangalie namna gani ya kuweza kumsaidia huyu mwanaume kwa kuanza kumpa elimu pole pole na kumueleza namna gani ambavyo unapenda hichi. Je, kama ni mtu anayekupenda atajaribu kubadilika.
Haya, sawa, tumalize na hizi tatu za mwisho. Naitwa Kathy. Mi sina hisia na mume wangu, na nikipata hisia nafika mara moja tu kileleni.
Anasema kila akiwa na mume wake.
Hana hisia na mume wake, ila akipata hisia anafika mara moja tu kileleni.
Okay. Mada kama umenisikiza vizuri katika mada ya leo, hauna hisia na mume wako kwa sababu gani? Je, hivi vipengele ambavyo nimevifundisha katika mada yetu ya leo au somo letu la leo, je, wewe upo katika kipengele gani? Ni sehemu gani ambayo unahisi umeangukia ambayo inasababisha unakosa hisia na mume wako? Sasa hebu angalia eneo ambalo unaangukia, shughulikie, angalia namna gani ya kuweza kutatua. Kama utapata ugumu, hebu unaweza ukafika ofisini kwangu au ukanipigia kwenye simu yangu niangalie namna gani ya kuweza kusaidia pia.
Ninaitwa Eunice. Shida yangu ni kwamba nikikutana na mume wangu siridhiki, yani sioni raha yoyote. Nifanyaje dokta? Na ninampenda.
Okay, Eunice, pole. Unasema ukikutana na mume wako hujiziki wala hupati raha yoyote. Sijajua ni kwa muda gani, lakini pia ningetamani niweze kujua nyinyi wanandoa ambao mna muda gani kwenye ndoa. Je, nyinyi ni ndoa changa au nyinyi ni ndoa ambayo ina zaidi ya miaka 5? Kwa hiyo ningetamani pia niweze kujua hayo yote, lakini pia ningetamani kuweza kujua mume wako ni mtu ambaye anajua vizuri namna gani ya kuweza kucheza na mwili wako. Ningetamani pia kujua wewe pia unafahamu vizuri namna ya kuweza kumwandaa mume wako, kwa sababu kuna vitu vingine unatakiwa wewe uanze kuvionyesha, alafu mwenzio akajifunza polepole kupitia wewe. Nimekuwa nikielezea mara nyingi hapa, mke wangu ni mtu ambaye nimekuwa nikimfundisha polepole, lakini mpaka mwisho wa siku na yeye amekuwa ni fundi mzuri. Lakini ilianza polepole, sikutaka kuwa na haraka Antonia. Kwa ni vitu ambavyo mwanamke yeyote akiamua kuanza kumfundisha, kikubwa ni kwamba upande wa pili uwe na utayari, yaani mwanamume awe na utayari na mwanamke nawe awe na utayari wa kujifunza kwa ajili ya kuweza kubadilika ili kuweza kunogesha penzi ama kuongeza msisimko katika upande wa tendo ndoa. Kwa hiyo wote mkiwa na utayari, hili jambo linawezekana.
Haya, tumalize na hii kutoka kwa Tito. Anasema kwamba dokta, wanaume wengine maumbile yao yamezidi mno. Jamani, hata akiingiza badala ya kusikilizia utamu inakuwa ni maumivu, haifai kabisa. Ni Mama Jessica kutokea pande za Mbalizi Windi.
Okay, hebu rudia swali kidogo.
Anasema hivi, wanaume wengine maumbile yao yanakuwa yamezidi mno. Kwa hiyo unakuta baada ya kusikilizia utamu unasikilizia maumivu.
Jessica, changamoto iliyopo ni kwamba huyu mwanaume hajakuandaa vizuri. Mwanamke ukiandaliwa vizuri, yaani mwanamke anayeandaliwa vizuri Antonia, katika maumbile yake kuna, katika uke wake kuna uteute ambao huwa unatoka pamoja na maji maji, lakini kitaalamu kuna kitu nakiita vaginal canal, mfereji wa uke. Ule mfereji wa uke huwa unatanuka kama ambavyo huwa unatanuka kwa ajili ya kuruhusu mtoto apite pindi mtoto anapokuwa yupo njiani kutoka, au mwanamke anapokuwa katika kipindi cha ujauzito, maumbile yake huwa yanatanuka. Ile hali ya kutanuka kwa maumbile yake, maana yake anaandaliwa, ile njia inaandaliwa kwa ajili ya kuweza kupokea mtoto. Kwa hiyo ninaposema kwamba wanaume wajifunze kuwaandaa wanawake ni moja ya faida, maanake Ule mfereji pia huwa unatanuka kwa ajili ya kuruhusu uume kupenya. Na baada ya kuwa tendo la ndoa limeisha au mwanamke amefika kileleni vizuri, ule mfereji unarudi katika hali yake pia. Kwa hiyo ukimwandaa mwanamke kwa muda mrefu, ule mfereji wa uke huwa unatanuka, hata uume uwe na ukubwa kiasi gani una uwezo wa kupita. Hayo ni moja ya maajabu ya Mungu. Kwa hiyo ukiona wewe unapata maumivu, kuna uwezekano mkubwa ule mfereji wako haukutanuka vizuri kwa ajili ya kuweza kuruhusu ule uume kupita. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa ukupata uteute wa kutosha au kupata majimaji, kulowana vizuri katika maumbile. Kwa hiyo mwanaume alipokuwa anaingiza amejikuta mwisho wa siku anakusababishia michubuko au anakusababishia maumivu. Kwa hiyo automatically hauwezi kupata raha yoyote wala hauwezi kufika kileleni. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ambayo wanaume wengi walikuwa hawaifahamu, na wewe kuna uwezekano mkubwa Jessica ukawa katika changamoto hiyo.
Haya.
Msikilizaji, tumefika mwisho wa somo letu usiku wa leo au mada yetu usiku wa leo. Kwa majina naitwa Dr. J. Kama ulikuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza au ndio leo ni mara yako ya kwanza unasikiliza kipindi kukisikiliza kinaitwa Bahari ya Huba, na kipo hapa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 6 usiku. Hakikisha na wiki ijayo usikose, kila Jumanne saa 5 usiku mpaka saa 6 usiku kupitia masafa ya 92.5. Wengi wanakuwa wananiuliza, dokta, hii ni redio gani? Ni masafa yake ni ngapi? Hakikisha kabisa hii ni 92.5. Jumanne ijayo pia hakikisha pia umeweka, ikifika saa 5 kamili usiku weka ili uweze kusikiliza. Mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ofisi yangu inapatikana hapa Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB. Ofisi yangu inapatikana Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB. Unapofika ofisini kwangu, kama una changamoto yoyote ya mahusiano, gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Lakini kama hata unahitaji kuongea na mimi kwa njia ya simu, inawezekana huwezi kufika ofisini kwangu, gharama ya ushauri na saa pia ni shilingi 5,000. Kwa wale watu ambao watahitaji tiba, aidha una changamoto, umewahi kupitia mchezo wa kujichua, umejichua kwa muda mrefu, lakini pia kwa wale pia ambao wana changamoto ya maumbile madogo, unashindwa pia kufika ofisini kwangu, nina huduma pia ya kutuma dawa kwa njia ya gari. Ninaomba tuwasiliane popote kule uliko, naweza nikakutumia dawa kwa njia ya gari. Naomba tuweze kuwasiliana, nitakutumia moja kwa moja. Nafanya kazi yangu kwa uaminifu na nitahakikisha dawa imekufikia moja kwa moja. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0745 218 212, 0745 218 212. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Niwatakie usiku mwema mpaka siku wiki ijayo tena. Mungu awabariki sana na asante sana Atole.
Naya, asante, nikutakia usiku mwema. Haya, msikilizaji, huyo ni Dr. J, mwanasaikolojia wetu ambaye umetoka kumsikiliza kwa wakati huu hapa.